Hapo nyuma kidogo tulizungumzia jinsi ya kusafisha nyota yako. Tukazungumzia vitu unavyohitaji kuwa navyo ili uwe na uwezo wa kutengeneza dawa ya kujisafisha nyota yako. Lakini ikatokea kwamba baadhi ya vitu nilivyovitaja wakati ule ikawa vigumu kupatikana, huku wengine wakisema kwamba masharti niliyotoa yalikuwa magumu sana. Sasa leo nakuletea njia rahisi kabisa kusafisha nyota yako ukiwa hapo chumbani kwako. Lakini kabla sijaanza kukupa mahitaji, ningependa kukuomba usubscribe katika chaneli hii, maana ukubwa wa darasa humfanya mwalimu kuongeza bidii ya kufunza. Asante. Kitu cha kwanza unahitaji kuwa na ubani mweupe. Kitu cha pili unahitaji ubani dhukra. Tatu unahitaji ubani mashtaka. Nne unahitaji mjafari, wakati tano unahitaji maji ya marashi. Kabla ya kuanza lolote na vitu hivi, basi hakikisha uko mahali patulivu. Hakikisha hakuna yeyote mahali hapo anayekutizama, maana huenda dawa unayotengeneza isifanikiwe. Nahimiza sana watu kufanya zoezi hili usiku kuanzia saa 8 hadi saa 10 alfajiri. Na pia hakikisha umeoga. Chukua ubani mweupe alafu kisha katakata vipande vidogo vidogo. Chukua ubani dhukra, katakata vipande vidogo vidogo pia. Chukua ubani mashtaka pia na ukatakate vipande vidogo vidogo. Malizia na mjafari kukata vipande vidogo vidogo, halafu chukua vitu hivi viweke katika sufuria. Ongeza maji ya marashi halafu chemsha hadi vitokote. Dawa hii itakapochemka basi mwage katika beseni halafu nenda ukayaoge maji hayo. Baada ya kuoga unapaswa kurudi chumbani na kulala hadi asubuhi. Hakikisha zoezi hili umelifanya kwa muda wa siku 21 tu, usizidi na wala usipunguze. Namaanisha usianze kabisa zoezi hili endapo hujakuwa tayari kulimaliza, maana usipolimaliza unaweza kuifunga nyota yako na kuishi na nuksi na mikosi. Na pia usilopaswa kusahau ni kwamba katika kipindi hiki cha siku 21 hufai kabisa kujihusisha kimapenzi na mtu wa aina yoyote. Jina langu naitwa Nixon Baraza, lakini wewe niite Nicky Mastori. Mungu akubariki. Kwa heri.